Pale pale ndio furaha kubwa kuona mujitamaa huu na watu na ndugu na marafiki ambao kwamba umejitolea kwa hali na mali kuwa na ndugu yangu na kuniahidi kuwa tuko pamoja, inshallah tuko pamoja. Almudiri hakuwa ndugu yangu tu, alikuwa babangu, alikuwa mlezi wangu, alikuwa ni kila kitu changu, na namna alivyonipenda ikafika wakati akanifanya mimi ni mkubwa kuliko yeye. Hata wakati wa harusi ya binti yake ameniambia, mimi si unaohusika yote ni wewe, ndo babake, na jambo lolote ni wewe. Akhlaq, tabia alizotufundisha. Mimi ni mwanafunzi wake, mimi nimesoma kwake, ni shekhe lake, mimi ni mdogo wake, lakini alivyotupenda ni kama hivi alivyotuambia Al-Ustadh Fadhil. Mimi natoa shukurani kabla ya kumpisha babu yangu, baraka yangu, kipenzi chetu, ambao kwamba yeye ndio ngao yetu sasa, Alhabib Ahmad Ahmad Badawi, mwenye baba, ambao kwamba yeye kuwepo hapa kama alivyosema ami yangu ni fakhri kwa kwetu. Mimi natoa shukurani kwa wote ambao kwamba tumeungana katika wakati kama huu, na kama tunavyojua Said Ishaq Al-Mutaman alianza ugonjwa na yeye yuko katika rihla ya babu yake Sharif Said, ametoka kwenda Uganda, yuko ndani ya rihla, akifika kwenye mji wa Sharif Said ndio akapanda kwenye kitanda. Na safari hii sisi tulimkataza sana kwenda sana, sote walimu na marafiki, usende usende, mpaka mimi sina kawaida ya kwenda Uganda, mimi sina kawaida ya kwenda Uganda. Nikaenda Uganda kwa ajili yeye asende, pia haikuwa ni sababu. Nikasema pengine mimi nikenda ataona kuna mtu wa kumwakilisha yeye asenda, bali akanambia kwa mimi lazima nende ndugu yangu, kwa ajili mimi pumbazi langu ni hizi safari za Uganda na kwengine. Kumbe Mwenyezi Mungu ameandika aanze ugonjwa wake kule na kuletwa Nairobi na kusimamiwa na madaktari tofauti, hatutaki kuwataja, wengi wamemshughulikia Almudir, wengi wengi, na kumshughulikia kiajabu. Manake hospitali ambazo kwamba alikuwa akilala na madokta anaowaona hawako kiasi na yeye. Unajua kusema hawako kiasi na yeye, eh? Manake kuna dokta kumuona 70,000 kumuona tu, lakini wote wamemuona, na kwa baraka ya kuwatumikia wazee wake na yeye akatumikiwa. Kila anayemuona, huyu ni kijana wetu, kila tunapokwenda, huyu ni mwalimu wetu, huyu ni ustadhi wetu. Mambo yote yamekwenda sahali. Na ukitaka uthubutisho, rudi kwa ndugu yetu Maulana Bilal Abdul Aziz na ndugu zake na wazee wake, ambao kwamba eneo taarifa kamili. Huyu Bilal amefanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, tangu hapo mpaka nani wingi, lakini zile ripoti zote yeye enazo, amefanywa hivi, amefanywa hivi, amefanywa hivi, na yote yamekwenda sahali mpaka akatulia, akarudi Mambrui, akakaa, akawa tena yatumia dawa, ikaingia Ramadhani, mpaka tena mwisho wa Ramadhani akanambia, habibi, mimi naona kheri nende safari, kwanza nende nikapimwe, Kisha pia nikapata kupumbaa kidogo na kutembea. Haya, sasa tutaka kwenda wapi? Baada ya kushauriana na wale ndugu zetu, aila yetu, tukaamua ende Misri. Kaambia pia ni kheri kwenda Misri kwa ajili kule Misri utamzuru na babu yako Sayyidina Al-Husaini, utamzuru na mke wako Nafisatul Ilmi. Hiyo ni Ishaq al-Mu'taman, sio? Na Ishaq al-Mu'taman na sio mke wake Nafisatul Ilmi. Utafanya ziara, kufanyana mzaha. Yeye ni mtu apenda watu wafurahi. Enda kule utamzuru Imamu Shafii, ende Iskandaria utawazuru watu. Basi moyo wake ukaridhika, akaondoka kwenda, ameondoka na anatembea na miguu yake, na safari ikawa sahali. Basi kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anta turidu wa ana uridu wa la yakunu illa ma uridu. Mwenyezi Mungu amejalia afike kule apate kifo cha ushahidi, afe katika mji wa Kahira, na alhamdulillah akifika kule akafanya matibabu, akapimwa zipimo, akasimamiwa, akawa yuko na mwanaye hapa Said Mustafa. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, amemtumikia babake haki ya na ni wajibu wake, pamoja na ndugu yetu Alhabiba Said Saleh Alwi, na kule wakawa ni wageni wa Al-Ustadh Ahmad Muhammad Muhammad Abrar, akawaangalia na kuwasimamia na kila kitu. Lakini fakullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu kullu bin untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Ametangulia na sisi tuko nyuma, hatujui nani atapambaukiwa kesho, hatujui nani ataona mwezi ujao, hatujui nani ataishi, sote tutakufa. Lakini kifo kikiwa cha kushuhudiwa kwa wema ni kifo cha kufurahisha. Ikiwa ni kifo cha Sayyidina Bilal, ghadan alqa al-ahibba Muhammadan wa hizba, ni kifo cha kufurahikiwa. Sisi twasema tumeachiwa mzigo mkubwa, na hakika mimi na maustadhi wangu alikuwa hatujui yote mengine. Sisi twaingia kusomesha, mimi kana safari zangu naenda, lakini masaala sijui ya kujenga, ya kupika, ya kufanya nini, yote ilikuwa taratibu zile zote ni juu lake. Lakini insha Allah sasa zitaendelea insha Allahu taala. Kitu kikubwa tuwapa shukrani nyote mliohudhuria. Wallahi kuna watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Hapa nimepewa karatasi miji ya Tanzania upande mmoja kuna watu kutoka kwenye miji zaidi 25. Tanzania si karibu, wote wamekuja kumshuhudia. Haya basi, watu wote hawa wamekuja, kisha apite patupu inshallah. Hasha, Mwenyezi Mungu atamjalia kabri yake ni raudhatan min riyadil janna, na sisi mwisho Mwenyezi Mungu atupe nguvu kuendesha mambo kama haya yaliyotajwa, na hasa kuiendesha Al-Ghannaul. Inshallah itaenda, itaenda kwa ajili hazikomi hizi. Hizi ni vitu ambavyo kwamba zimeasisiwa kwa takwa, lakini kuna hatua lazima uzipige, ndiyo mambo kama tulivyoambiwa kila pahali. Juzi kumekuja watu, jana watu wa serikali, mapolisi, sijui ma OCS wetu hivyo hata majina siwajui hapa, sijui mahospitali, watu wamekuja tele hapa wote, kila mmoja chairman ameondoka, mtu wetu huyu alikuwa akitusaidia. Mpaka mmoja akaniuliza, sasa nani atatusaidia? Mimi sijui kama alikuwa akiwasaidia. Nikamwambia tutazungumza baada yake, si leo. Huyu alikuwa tuko na yeye, na kweli wallahi, waulize wanaokuja Mambrui wote, wakipita tu pale Sabaki, mwenda wapi? Mwenda Mambrui, wapitishwa. Sababu nani? Mwenyezi Mungu amweke pema. Na nyinyi twawashukuru sana. Kuna watu hapa wako kuanzia Alhamisi, kuanzia Jumatano watu wameingia, na tumejaribu kuwapa ruhusa, endeni, hakuna neno. Asema sisi tumekuja mpaka tukamilishe jambo kama hili. Wallahi mumelikamilisha, na Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Watu wa kutoka tofauti, sehemu tofauti, watu ambao kwamba tabaka tofauti wamehudhuria, hakuna lolote ila ni kutushuhudisha kwa huyu tunaomsindikiza leo ni mwema. Mimi katika kumaliza, kabla Lakum mababu yangu hapa, naomba ikiwa kuna lolote la ndugu yetu, sasa tuko sisi na kitaja mimi Swaleh Al-Arif Muhammad Said Albid na mwanaye Said Al-Musafa, lakini twajua nyuma yetu tuko wengi. Insha Allah, lolote likiwa liko, twaomba mumsamehe ndugu yetu, na ikiwa kuna deni yoyote kudai kudaiwa, murudi kwetu na kila mmoja atapata haki yake insha Allahu taala, wala usisite, njoo mimi bwana kitu fulani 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 fulani, insha Allah kikithubutu, insha Allah sisi tuko tayari kuwapatia. Ikhwatal iman, twaomba mshirikiano wenu, twaomba undugu wenu, twaomba muwe pamoja na sisi, twaomba msituache, twaomba msitutupe. Insha Allah taala, akiwa amekufa mutamani mmoja kusimame mutamani 1000. Insha Allah taala utupe nguvu na sote hili jambo ni letu. Insha Allah, mimi hapa nitakoma kwa niaba ya aila yetu ya Ali Albid, akiwepo Ami Abdallah, akiwepo Ami Alwi, na kutokana na aila yetu ya mama ya kutoka Ndau, wajomba zangu ambao kwamba wamehudhuria, tuko na wao, na ikiwa hasa mjombangu Al-Ustadh Muhammad Imamu hunu na wote waliotoka Ndau, twawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awabarikie, na nyote ni wenu. Kuna wanafunzi wake, marafiki zake, ndugu zake walioshikana. Kwa hivyo ni kupeana shukrani sisi kwa sisi. Inshallah tutamswalia na pata kilma, kisha tutamzika, na twaomba wageni wote baada ya kumzika tuteremke Al-Ghannahu Islamia tupate tabaruk. Yeye raha yake ilikuwa ni wageni wale. Yeye humuoni katika mambo mbele, alikuwa yuko wapi? Jikoni. Mpaka siku nyingine akamwona hata katika hafla ya Ghanai, mbona huji kwenye hafla? Asema mimi kazi yangu ni wageni wale, nyinyi fanyeni kila kitu. Kwa hivyo na leo atafurahi zaidi wageni wake wende wakale tu, ingia utie mkono tu utoke, insha Allahu taala. Na sasa tutamwatia babu yetu, na pia tulikuwa tunamtarajia mufti wa Tanzania yuko njiani, lakini amechelewa, Sheikh Abubakar Zubeiri hatana, nadhani ashavuka, sio? Ameambiwa amevuka, sijui yuko njiani, lakini Allahu wa rasulu alam, kwa sababu atatumalizia na inshallah tutapenda ikifika tena, hatumpi wakati yeye, lakini barnamiji saa 6:30 tena tutaadhini tuswali awal alwaqti, kwa ajili naye pia amepita safari ndefu, ili tukamstiri, na zisomo ziko zaendelea na zimeendelea kama tulivyomsikia ustadhi wetu hapa, ambao kwamba ni ustadhi wake, na yeye mwenyewe alikuwa akimwambia wewe ni mzee wangu, Alustadhi Abdurrahim. Visomo viko na vitaendelea na kila pahali kuna madaris marakizi kadha wa kadha wametuambia wamefanya khatamati kumhitimishia